Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Bwana we, ni siku nyingine tena hii ambayo kwamba tumekutana na tulikueleza kwamba Barisa 101 kikubwa tutakuwa tunazungumzia yanayokuhusu wewe, yanayokuangazia wewe, yanayokuelimisha wewe, yanayokujali wewe, yanayokufanya wewe kukusukuma kutoka ile sehemu ambayo kwamba upo ufike sehemu ambayo kwamba ni ya kileleni, kule ambako kwenye kilinge watu wanakotoa tiba ya kuweza kuhakikisha kwamba unapona lolote lile ambalo kwamba unapitia kwalo. Iwe wewe ni mgonjwa wa kisiasa, hapo unapona. Iwe wewe ni mgonjwa wa masuala ya kijamii, hapo unapona. Lakini iwe wewe ni mgonjwa wa masuala ya michezo, hapa ndipo ambapo kwamba unapata tiba. So leo tunazama kwenye chete ambapo tunazama kwenye masuala ya kisiasa ili kuweza kuliivisha hili leo hii ndani ya Barisa 101. Niamini kwamba umesha subscribe pale kuweza kuifuatilia hii. Nimepata mgeni mwingine tofauti na anakuwa mwanadada wa kwanza kabisa tangu podcast hii ya Barisa 101 ianze kwenda hewani kama mgeni kuja kukaa nasi hapa. Anaitwa Roslyn Ngala, lakini kofia zake ni nyingi za aina tofauti tofauti. Tunajua kofia za watoto wa kike, kuna za sijui zinatengenezwaje za Kinigeria, kuna zile za vilemba, kuna wanaofunga mitandio, yani vyote hivyo. So mimi nimemtaja kama Roslyn Ngala, lakini ana fursa ya kuweza kujitambulisha kwako wewe kwa ufasaha na utendeti zaidi. Karibu sana.
Asante.
Yes.
Kwa majina naitwa Roslyn Ngala. Mimi ni civic educator, mwalimu wa uraia, budget champion, accountability champion, pia chairperson wa Maono Space na chairperson wa kikundi kinaitwa Shela Environmental Youth Group. So leo hapa niko kwa kofia ya civic educator na accountability champion.
Okay. Civic educator na accountability champion, kumaanisha wewe ni fundi kwenye hilo elimu raia.
Elimu uraia.
So kwa sababu tunataka kutoa elimu raia, juzi kati hapa wananchi walikuwa na fursa ya kutoa maoni yao kuhusiana na hazina ya ustawi wa maeneo bunge, wenyewe wanaita NGCDF. Zamani ilikuwa CDF, lakini kwa sababu iliwekwa kwenye serikali kuu ikawa ni NGCDF na haiko kwenye katiba, lakini kelele zimekuwa nyingi kwamba hiki kitu hakiko kikanuni, hakiko kisheria, mbona wabunge wanapewa senti kuzisimamia ili kufanya maendeleo? Ndio wakaja mashinani, wakaja kuchukua maoni ya wananchi. Wewe hilo unalizungumziaje? Yes.
So kitu cha kwanza nataka kuelimisha raia kuwa NGCDF iliwekwa kufanya vitu vitatu.
Ndio.
Ya kwanza ilikuwa kwa education, ya pili ilikuwa kwa environment na ya tatu ilikuwa kwa security.
Aha. Yes. All right.
So ukiangalia NGCDF kwa upande wa education ndo tunapata hapo wanatoa basari nini nini, madarasa.
Wanajenga madarasa.
Ukifika kwa environment unapata wanasaidia katika upanzi wa miti, kuboresha mikoko na kusaidia vikundi ambavyo vinafanya mambo ambayo yanadeal na environment.
All right.
Tukifika kwa security, wanafanya kazi na sana vitengo vya security kama police service, ndio unapata mara nyingi wanajenga zile fence za ukuta za mashule, wanajenga chief's office, wana fence zile za mapolisi.
Vitu.
So hizo ndo vitu vitatu ambavyo wamepewa. Kulingana na katiba, NGCDF haiko.
Haipo, yes.
So kulingana kikatiba haiko sawa.
Okay.
Na nakumbuka wakati mmoja Control of Budget alisema kuwa itakuwa vizuri kama hiyo pesa yote ambayo for example ya basari iwekwe kwa kiti kimoja ili iweze kusaidia accountability ya venye pesa zinaenda. Sasa kusema ukweli, mara nyingi huwa tunaenda kuchukua basari lakini huwa hatuulizi ni pesa ngapi ambayo imetengewa katika basari.
Nachukua tu 5,000 zako 10.
Tunaenda tuna 5,000 zako, 3,000 zako, 10, lakini mara nyingi so kulingana na hii juzi ambao walikuwa wametangaza kuwa kutakuwa na public participation, kwa ukweli si watu wengi ambao walipata hizo habari.
Yes.
So unapata mara nyingi kama watu hawajitokezi kwa wingi kuongelea masuala kama haya ama kuuliza the right questions, unapata vitu vinapita, alafu baadaye ndo sasa wananchi wanauliza maswali, na unajua ikishapita ikikuwa law huwezi geuza saa hiyo.
So ukisema wananchi wengi walikuwa hawajui na hili ni jambo la kitaifa, maanake maeneo bunge ni 290, na ikiwa wengi hawajui, ni kipi ambacho kilifanyika mpaka wengi wakakosa kujua, lakini kuna wale walifika wakatoa maoni? Yes.
Tuseme NGCDF ni kama siasa, kwa sababu unajua siasa kila mmoja yaegemea upande wake.
Oh, okay.
So ukipata kuwa kama kuna kitu wanataka kupitisha, watafanya ile advertisement, lakini si kwa muda mrefu. So unapata wengi ile information hawaipati venye inavyostahili. Lakini wacha tu nikuulize swali, kama MP anataka kura na anakuja kuweka baraza, nataka kuniambia hicho kitongoji kizima hakitajua?
Ndio. Yeah. Aha. Utajua.
Kitajua, kumaanisha kuwa wako na watu kwa ground wenye watakuwa wanasambaza huo ujumbe.
Ah, kweli
Then kwa mbona haifanyiki hivyo wakati ni masuala nyeti kama mambo ya NGCDF?
ni filfinyange kwa ufupi. Kwa hivyo hii wasema hii public participation hii ilikuwa na dosari.
Sioni kama ilifika ile kiwango ya wananchi kuiongelea na kuielewa vizuri.
So yule ambaye anakutizama sasa hivi atataka kujua kwa nini imefanyika hivyo, kwa nini kuna hiyo kasi, kwa nini na uharaka huo. Yeah.
Maswali hayo ambayo ananiuliza ni maswali pia sisi kama wananchi tunatakana tujiulize, kwa nini vitu vinapelekwa mbio?
Aha.
Lazima kuna sababu. Wakati MPs wanataka kupitisha jambo ambalo linawahusu wao, mara nyingi huwa linapelekwa mbio, lakini ikifika katika miswada ambayo inahusu wananchi, mara nyingi huwa haipewi mkazo sana. So tukiona kuwa vitu vinaenda haraka, ni lazima tuulize maswali. Je, sahii ni wakati ambao tunatakana kuwa tunatengeneza sheria kulingana na NGCDF? Je, NGCDF imekuwa ikifanya venye inavyostahili kufanya, ama ni watu ambao wanapewa hiyo pesa ni wale ambao wanajuana na ma MP ama wale ambao ni marafiki karibu na MP? So maswali kama hayo tunatakana kujiuliza kabla vitu kama hivi viwekwe kuwa sheria.
Okay.
Yes.
Swali la kizushi. Juzi hapa pia magavana, yani hilo ni baraza la magavana COG, maseneta na ama tume mamlaka ya ugavi wa mapato baina inayosimamia senti zitakazotoka serikali kuu kuja kwa serikali za kaunti, wamekuwa wakiteta kuhusiana na kwamba ule mgao tunaopewa, sisi bwana hatutaki. Je, hili swala lina mwingiliano wowote kutoka kwa wabunge, that is, kwa sababu hata maseneta wakijadili pesa ambazo kwamba zinafaa zipewe kaunti, gatekeeper bado ni bunge la kitaifa. Wakisema sisi tunataka 417, wakienda kule watawaambia zile ambazo tutawapa nyinyi ndizo hizo ambazo mnafaa mchukue. Hii kasi pengine ina kishawishi chochote kutokamana na msukumo wa upande huu mwingine?
Yeah, kwa sababu tuko na pesa ya national na MP wako kwa national, so ile ugavi wao ukikuwa mwingi inamaanisha ile pesa ambayo inatakana kuja kwa county government itakuwa kidogo.
Okay.
So hapo tayari ishatatiza development za counties.
All right.
Kumaanisha for example, kama kulikuwa na pending bills zenye zilikuwa kwa county hazitaweza ku clear zote, na kama walikuwa na bajeti ambao wamepanga, because tunajua kila mwaka lazima county kuwe na annual development plan.
Yes.
So kama ile pesa ambayo inatoka kwa national government inakuja kwa county government ni kidogo, na kulingana na yale matarajio ambayo ya county yako nayo, inamaanisha hawataweza kufikia lile lengo lao, ambao sasa hiyo inamaanisha kuwa devolution already haitakuwa sawa, kwa sababu wananchi hawatapata zile developments zenye wanastahili kuwa nazo kwa kaunti zao.
Okay.
Yes.
Na hii hatua ya wabunge kwenda kwa kasi kuona kwamba hii sheria Inafanyiwa kazi. Sehemu kubwa ya wananchi, ukitoa wapambe wa wabunge, wanaamini kwamba haifanyi. Ndiyo, kuna sehemu kidogo, asilimia kidogo ambayo kwamba inafanya. Tunaona madarasa yamejengwa, kuna vituo vya polisi vimejengwa, kuna hayo masuala ya upanzi ya miti na mikoko ambayo kwamba umesema yanafanya. Lakini je, kuna sehemu ambayo kwamba wabunge personal wanafaidika kutokamana na hii hazina, kimtazamo wako wewe, ambao ndio maana inawapa huo msukumo na hiyo ari kubwa?
Wanafaidika politically.
Aha, politically.
Yes.
Okay.
Unajua kama MP atakuja aje aseme ninapea basari 5000 people, yule mzazi ambaye atapata ile basari atakuwa anamshukuru yule MP.
All right.
So hiyo itakuwa mileage tayari kwa MP kama anatazamia kupigiwa kura kwa huo wakati huo mwingine. So mkiwatolea ile pesa inamaanisha kuwa yule MP hana ule uwezo wa kushika watu na kuweza kuongea manifesto yake ama sera zake mbele ya wananchi.
Okay.
So ile pesa indirectly inawasaidia, inawapatia mileage kwa kisiasa.
Oh.
Yes.
Okay, so tukiachana na hilo la wabunge, tuje hapo kwenye serikali za kaunti, walau kwa kurambaramba tu. Serikali za kaunti kwa muda mrefu tu wamekuwa wakilia kuhusiana na mgao wa pesa ambazo kwamba wanapata kutoka kwa serikali kuu. Wewe unaamini kile kima ambacho kwamba wanapata kutoka kwa serikali kuu hakitoshi?
Singesema hakitoshi.
Aha.
Ningerudi na kusema kuwa je, kenye tumekuwa tukipewa tumekuwa tukikitumia vizuri?
Oh. Ah, hawatumii vizuri.
Kwa sababu tukikuja kwa the Auditor General's report, tukija kama Kilifi County, kuna pesa mpaka saa hii bado hazijakuwa accounted for na hazijulikani zilipotea wapi mpaka sasa.
Yes. Mpaka sasa. Okay.
Kuna pesa za legal fees mamilioni mingi zenye zililipwa na bado tuko na ofisi ya audit ya county attorney.
Oh, ambazo zimelipwa. Ya attorney, yes.
Unaona?
Aha.
So inamaanisha kuwa zile pesa tayari ambazo tuko nazo hatuzitumii venye zinafaa. Je, kwa nini tuongezee pesa zingine kama hizi ambazo tunapewa kila siku haziendi venye inastahili?
Kwa sababu nyingi zinakwenda kwenye kulipa mishahara, so za maendeleo ni kidogo.
Hata kama zinaenda kwa kulipa mishahara, then hawa ghost workers wanatoka wapi?
Oh.
Haujaiona Auditor General report inasema wenye wamelipwa ni zaidi kuliko wenye wako kwa register, kumaanisha kuna pesa ambayo inapotea inaenda mahali.
Okay.
Je, wakiongezwa hizo pesa, are we sure that they're still going to be accountable for that money, or are we still enabling them to even steal more?
So wewe haukubaliani na hii hatua ambayo kwamba wanapiga kelele wanafaa wapate bilioni 417 kando na zile ambazo kwamba wanavumishwa watapewa bilioni 405.
Kulingana na mimi, kama venye nilivyosema, accountability champion,
Okay.
kuna kitu lazima tuangalie. Kama sahii turudi tu kwa national, Ruto anasema hakuna pesa, anaenda anaomba pesa, lakini anakopa pesa, lakini tunaona developments.
Hana. Anakopa. Wa ziko
Niambie. Give me one flagship project that you know.
Ya national government, ya serikali hii, wanakimbizana na zile ambazo zilikuweko
Kwa miaka mingapi sahii?
miaka 3
Na bado tunaomba pesa,
na tunakopa, ndio.
na bado tunakopa pesa, na bado SHA haifanyi, na bado tunataka kuongeza pesa nyingine kwa SHA. So are we being accountable or are we adding more debt?
We are adding more debts.
And you are not being accountable.
That's true.
So yes.
Hiyo ni kweli.
So kando na kuongezewa hiyo pesa, ni lazima pia tuonyeshe ni nini tunafanya na pesa ambayo iko. So mimi kivyangu mimi, hata haingekuwa story ya kuongezwa pesa, ingekuwa je, matumizi ya hii pesa ambayo tunapewa, je, inafanya venye inavyostahili kufanywa?
Sehemu nyingi ya kaunti isipokuwa kaunti kiasi tu, pesa ambayo kwamba wanatakana kutenga kwa ajili ya maendeleo ni asilimia 35, yeah. Na ni kaunti chache sana kwenye hizo 47 ambao kwamba wameweza kuwafikia hilo.
Unadhani hawa wengine ni kushindwa au ni uhaba wa hizo senti, au ni kama hivyo ulivyosema kwamba zinakwenda kwenye mifuko ya watu ambao kwamba hawajulikani ni kina nani?
Inaweza kuwa ni several factors.
Alright.
Ya kwanza inaweza kuwa ile regime iliyopita iliacha madeni.
Aha.
So kama imeacha madeni, kumbuka suppliers hawajapotea, lazima yale madeni yalipwe ndo kazi iendelee. For example, tuseme kama ni hospitali imejengwa mpaka imeisha, wananchi wamesema wanataka kuwekwe madawa, so ni ile hospitali ifunguliwe ndo madawa yawekwe, lakini contractor bado akona anadai, so the sitting government has to pay that bill.
Kweli.
So unapata pesa nyingi zinaenda kwa kulipa hizo madeni kuliko kufanya development.
Okay.
Cha pili inaweza kuwa ni mambo na emergencies.
Ah,
For example, kutokea mafuriko.
okay.
So ile pesa maybe ilikuwa imetengewa kwenda kwa development, ndio hiyo inatolewa ili kwenda kutatua janga ambalo limetokea.
Limetokea. Okay.
Kumaanisha ile pesa ya development ambayo ilikuwa ifanyiwe development haitafanyika. So ndio maana unapata mara nyingi tunakuwa na supplementary budgets because pesa haitoshi. Ya tatu ndio hiyo ufisadi.
Fisadi. Okay.
So ni factors kadhaa ambazo zinafanya kuwa pesa haiwezi tosha. Hata hii ikikuja yenyewe watu wanapigania, kuna probability pia haitatosha.
Ah. Swali la haraka kabla tuondoke hapa. Kwenye kipindi cha muongo mmoja na tunaelekea na nusu cha ugatuzi, wewe umeridhika?
Kuna parts za kuwa nimeridhika na kuna zingine bado sijaridhika.
Okay. Okay.
Parts za kuridhika ni kuwa tumeona wananchi sasa wana own projects. For example, mimi ikikuwa ward fulani nitasema ninataka maendeleo katika ward yangu, sitapangiwa kama venye kitambo ilikuwa inapangwa national government alafu inaletwa.
Yeah.
Then uzuri wa hiyo pia unaweza enda kuuliza maswali kwa urahisi na ukapata majibu rahisi, kwa sababu offices zile departments ziko karibu na nyie. Ubaya wa devolution ni kuwa tumedevolve corruption.
Oh.
So corruption haiko tu kwa national government, lakini imeshuka mpaka imeenda kwa county government.
National government imeshuka. So.
So kuna mazuri mengi na pia kuna mabaya ambayo yanahitaji changamoto ambazo zinahitaji kutatuliwa.
Hujasema mengi hayo mabaya, mazuri mengi lakini mabaya.
Sitaki kuvunja moyo wananchi.
Okay, sawa sawa. So tuondoke hapo, twende kwenye swala la uchaguzi. Kwa muda mrefu tu tumekaa bila tume, timelines zimepita, lakini hatimaye jopo kazi ambalo kwamba liliundwa kuweza kutafuta wale ambao kwamba watasimamia hiyo tume lilipeleka ripoti kwa rais, na rais ameshateua nani ambaye anaona yeye anafaa kuwa mwenyekiti na wale makamishna wengine. Lakini kabla hata hiyo uteuzi huo kufanywa, kiongozi wa chama cha Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka alikuwa amezua lalama kwamba yeye pia anafaa ahusike kwenye kuteua ni nani atakayekuwa mwenyekiti na makamishna wale wengine, lakini tayari rais ashalifanyia kazi hilo, hilo linakwenda bungeni. Hiyo hatua ya Kalonzo wewe unaichukuliaje?
Mara nyingi watu tunasema the opposition party is there to keep the government in check.
Okay.
So they have the limits, wako na limits mpaka mahali wanatakana kufika. Katika IEBC limit yao ilikuwa kuhakikisha kuwa ile mchakato wa kuleta the panel imefika.
The panel. Yes. Okay.
Na nakumbuka hapo nyuma kulikuwa na shida nyingi sana, wananchi wakipiga kelele kuwa Kalonzo anajaribu amesimamisha hiyo process.
Yes.
Lakini sasa venye tumeona amekuwa formed, the rest tunaachia panel ambayo ilikuwa ichague, kwa sababu hao ndo technocrats, wanajua ni nani ambaye anafaa kuwa katika kile kiti. So Kalonzo kulingana na yeye kusema kuwa anatakikana kuwa pale, sioni kama yeye kikatiba anastahili kuwa hapo.
Yes. All right. Ile wale ambao wamependekezwa na rais, kuna baadhi ya watu ambao kwamba wako pale, kama huyu ambaye kwamba ni mwenyekiti ashawahi kuwa attorney wa kaunti ya Turkana, lakini Anne Nderitu ambaye kwamba alikuwa kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa pia amekuwa pale ni memba, lakini kuna Hassan anaitwa nani, Hassan somebody hapo pia.
Ni miongoni mwa wale sita ambao kwamba walichelewa kuingia kwenye ile orodha ambayo ilikuwa imeteuliwa kufanyiwa mahojiano, na yeye pia ni miongoni mwa wale ambao kwamba wako pale. Unaona hawa ikiwa bunge litawaidhinisha, which huko ndiko tunakokwenda, sababu bunge letu siku hizi linaitwa rubber stampers. Wao ni kusema umeleta sawa, hewala, twendeni. Hiyo ati ambayo kwamba tayari watu wameanza kuitoa kwamba huyu mwenyekiti ambaye amependekezwa ashaikuwa kwenye kufanya kazi na county, huyu aliyekuwa akifanya kazi na county governor, yeye pia yuko kwenye ofisi, yuko kwenye ikulu kule, ni naibu mkuu mtumishi wa umma katika hii serikali. So kuna usuhuba hapo. Huyu ambaye kwamba alichelewa kuchaguliwa kuingia kwenye mahojiano, yeye pia amewekwa. Msajili wa vyama vya kisiasa ameingia huku. Inaiweka wapi hii tume ikiwa itapitishwa?
So hizo ndo siasa zetu, lakini kitu kimoja na IEBC tunasema it's Independent Electoral and Boundaries Commission.
Yes.
Inatakana kuwa an independent body na imelistiwa katika constitution as one of the independent bodies, commissions.
Yes.
So inamaanisha wale watu wakiwekwa pale, kwa sababu the person who appoints the chairman is the president.
Yes.
Tuende juu tuende chini, lakini kikatiba ni kazi yake.
Ni kazi yake. Yeah.
So yeye ata appoint mwenye amekuwa amechaguliwa na the panel. So kitu cha kusema ni kuwa sisi wananchi tuwaangalie hivi wakishawekwa, are they going to be independent? Are they going to act as an independent entity or are they going to act as a puppet to the government?
Okay.
So kulingana na hapo, siwezi sema kuwa tunaweza toa sheria ya kuwa president asimuappoint, la hasha.
Okay. All right. Parting shot yako kwa yule ambaye kwamba anakutizama.
Kwa yule ambaye ananitizama nitamwambia kuwa tumefika wakati ambao ni wakati wa kisiasa. Politics tumesema is the way of life of people.
Yes.
Lazima ujue ni nini inaendelea katika kaunti yako ama katika serikali yako ili uweze ku make informed decision. Kukikuwa na public participation, nenda. Tafadhali kwa vijana, chukua kura yako. Kura yako ndo maendeleo yako. Tusikuwe tunaongea haya mambo mengi na huna kura. IEBC chairman ashapatikana. Mass voter registration itaanza. Tafadhali nendeni mkachukue kura, mchague kiongozi ambaye atageuza Kenya. Asante.
Aya, siasa ndio maisha yako, umeambiwa. Mi niongeze nini? Sina la kuongeza. Kikubwa subscribe kwa Barisa 101, na hicho ndio chete chetu cha leo.